Ni kwamba maafisa wa usalama wanakutana na wafanyabiashara wa bodaboda ili kujadili namna ya kuimarisha usalama katika kaunti ya Kericho. Je, ni kutokana na kwamba ajali nyingi zimekuwepo zikihusisha pikipiki ama waendeshaji bodaboda ama namna gani? Na pia zungumzia usalama wa wananchi tu kwa ujumla. Tumejua kwamba katika maeneo hasa ya mashinani unakuta bodaboda moja imeabiri famili nzima, baba, mama na watoto kama wanne hivi. Tuelezee kuhusu hatari ya usafiri wa bodaboda.
Naam, Nimrod, kwa sasa ni kwamba mkutano ambao ulikuwa unafaa uanze mwendo wa saa 4 kwa sasa ni kwamba imeweza kusitishwa tu kwa muda kidogo, kwa vile kwa sasa ni kwamba maafisa wa usalama sasa wameweza kumkamata mshukiwa mkuu ambaye amekuwa akitekeleza mauaji katika kaunti ya Kericho. Ni taarifa ambayo sasa imeanza kuenea katika hapa mji wa Kericho, huku tukitazama kwamba familia tayari wameanza kusongea songea karibu ili kuweza kujua ni yapi mshukiwa huyu alikamatwa wapi. Ni hatua ambayo maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Kericho wamekuwa wakifanya kila uchao kuhakikisha kwamba washukiwa hao watakamatwa, na hivi leo na hivyo wamekuwa wakielezea kwamba wakisema kwamba mshukiwa huyo atakamatwa, washukiwa ambao wanatekeleza unyama katika kaunti ya Kericho watakamatwa. Na hivi sasa ni kwamba mshukiwa mmoja tayari amekamatwa ambaye huwa ni fundi wa manguo katika maeneo ya Momoniat. Hapo Momoniat sio mbali na maeneo ya Chepseon, sehemu ambayo pia hivi siku ya Jumapili ni kwamba washukiwa wengine watatu waliweza kuuawa na kuchomwa na kuuawa. Na hivi leo ni kwamba usiku wa kuamkia leo ni kwamba maafisa wa polisi tayari washamnasa mshukiwa mkuu ambaye inafahamika kwamba alipatikana na zile bidhaa kama kitambulisho pia na bidhaa zingine za mshukiwa ya mtu ambaye aliweza kuuawa katika maeneo ya Matobo. Mshukiwa aliweza kukamatwa na bidhaa hizo muhimu. Lakini kwa sasa labda tuungane na mkubwa wa polisi katika kaunti ya Kericho James Mugera atuelezee ni yapi leo yaliyojiri hadi kuweza kumkamata mshukiwa huyo. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye siku ya leo. Tuambie tu kwa ufupi ni hatua gani ambayo mmeweza kuchukua ili kuweza kuhakikisha kwamba washukiwa wengine pia watakamatwa?
Asante Martin, ningependa kusema kwamba tangu hayo mauaji yatokee siku ya Jumanne wiki iliyopita, tumekuwa tukiendeleza uchunguzi na pia tumekuwa tukipata habari muhimu na tukiwa tunatumia teknolojia. Jana jioni tumeweza kupata mshukiwa mmoja ambaye kulingana na sisi ni mshukiwa mkuu kwa haya mauaji, na tulipoenda kuangalia nyumba yake, kupekua nyumba yake, tuliweza kupata baadhi ya vitambulisho na stakabadhi ambazo ni za marehemu na pia vifaa zingine ambazo tunashuku ni vifaa za wizi, kwa sababu hakuweza kutueleza vizuri jinsi alivyokuja kuwa nazo. Vifaa hizo ni kama TV kubwa, gas cooker na pia vifaa vya kuvunja nyumba. Na kwa sasa huyo mshukiwa anaendelea kutusaidia katika uchunguzi.
Na je, kuna washukiwa wengine ambao pia bado mnawasaka kutokana na tukio hizo zingine?
Kuna wengine tunawatafuta na tunafikiria ni muda tu na tutaweza kuwapata. Ndio.
Labda tu jambo moja kwa wananchi ambao wanatazama kwa sasa ni ujumbe gani ambao uko nayo kwa wananchi hasa watu wa Kericho?
Ningependa kutoa wito kwa wananchi kwamba waendelee kushirikiana na sisi jinsi wamekuwa wakifanya tangu hicho kisa kifanyike, na kwamba habari yoyote watakayotupatia tutaitreat with confidence, rather in confidentiality, kwa sababu tunaona tangu tuanze kupata habari tunaanza kuona matokeo yake. Na pia ningependa kusema kwamba siku ya leo tutakuwa tunakutana na vijana wa bodaboda pia tukiendelea kuzungumza mambo ya usalama, kwa sababu jinsi unavyojua sekta ya bodaboda wamekuwa wakilaumiwa sana kwamba wanahusika pakubwa kwa uhalifu, na hivyo siku ya leo tutakuwa tunakutana na hao tuendelee kuzungumza jinsi tunaweza kuimarisha usalama katika huu mji wetu. Asante.
Naam, huyo ni James Mugera akiwa pamoja naye mkuu wa uchunguzi katika kaunti ya Kericho anafahamika kama Chacha. Ni watu ambao wamesema sasa hawatakuwa wanalala na kuhakikisha kwamba washukiwa hao wauaji watakuwa nakamatwa. Swali ibuka ni je, wakaaji wa hapo maeneo ya Momoniat karibu maeneo ya Chepseon walikuwa wanaishi aje na mtu ambaye alikuwa mchana ni fundi wa kushona manguo naye nyakati za usiku kuwa ni mhalifu mkuu, na hivyo vitu ambao na hivi tumekuwa tukitangaza kwamba mshukiwa aliweza kuuawa nini nini, na yeye amekuwa tu akifuatilia katika runinga akiwa na shughuli zake za kushona nguo nyakati za mchana, lakini usiku ni mnyama wa kuua watu. Nimrod, ni taarifa ambayo tutakuwa tufuatilia ili kuwajuzi watazamaji wetu ni yapi hasa yanajiri kutoka maeneo ya kaunti ya Kericho.